بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma katika kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar, kitabu cha mwanachuoni Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abd al-Muhsin al-Badr hafidhahu Allah ta'ala, na kitabu katika chapa mpya hii iliyotoka kipo katika mujallad moja mkubwa, lakini asili yake ni vitabu vinne, kisha kuna tabaa nyingine ambazo zimekusanya mujallad mbili, kila mujallad imechukua vitabu viwili. Na Sheikh hafidhahullah amegawanya kitabu chake katika vile vigawanyo, alqismu thalith ambao ndio kitabu cha tatu, akaweka amalul yawmi wal layla. Na amalul yawmi wal layla hapa akagusia katika kubainisha al-adhkar wal-ad'iya المتعلقة بعمل المسلم في يومه وليلته. Kakusanya adhkar na dua zinazofungamana na amal ya Muislamu katika mchana wake na usiku wake, kama kwa mfano adhkaru sabah wal masaa, adhkaru an-nawm, adhkaru salawat wa adbariha, dhikri za usiku na mchana au za mchana na jioni, asubuhi pia na jioni, dhikri za wakati wa kulala, adhkar ndani ya swala na baada ya kumaliza swala, adhkar za kuingia na kutoka nyumbani, kupanda kipando, kusafiri, kula, kunwa na mengineo katika mambo ambayo Muislamu humpitia katika mchana wake na usiku wake. Kwa hiyo hapa akagusia hilo, na asli ya hiki kitabu kwa ufupi ilikuwa ni kipindi katika idhaa ya Qur'an, Idha'atul Qur'an al-Karim ya mamlaka. Alikuwa na kipindi Sheikh Abdul Razzaq akisomesha al-adhkar wal-ad'iya. Wale wasikilizaji miongoni mwao walikuwa ni wanaovyuoni, ukisikiza zile halaqat anazosomesha. Na kwa kweli Idha'atul Qur'an al-Karim ina faida nyingi sana. Yalaiti kama kungelipatikana idhaa ya Kiswahili, pamoja na kuwa ziko zile za kompyuta zile, zungumzia redio haswa, ambayo watu watasomeshwa. Sababu ukienda mamlaka au kwa hapa hapa leo ukiingia kwa mitandao, Idha'atul Qur'an al-Karim wakati wote utakapoifungua utapata pale ndani muna darasa iliyo na faida, maana wameipanga vizuri sana. Kuna wakati durus za fungamana na adhkar, Kuna wakati durus zafungamana na mambo ya kifamilia, kuna wakati durus zafungamana tuseme na fiqh, kitabu fulani wachagua, kuna wakati ni Qur'an yasomwa, wa hakadha. Kwa katika hiyo idhaa na kule yasimamiwa na serikali, pia kuna wakati wa fatawa kaletwa mwanachuoni wa Hayat Kibar Ulama, inaitwa Fatawa Nurun ala Darb, tangu wakati ya Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala ilikuwa akiletwa mwanachuoni Ibn Uthaymeen pia aliwahi kuja, na ndio leo utaona katika vitabu vya Sheikh bin Baz kuna mujallad zaidi ya 20 Fatawa Nurun ala Darb, ni zile zile fatawa zimeandikwa. Na Ibn Uthaymeen pia ana kitabu kikubwa mujallad zaidi ya 20 kama sikukosea, Fatawa Nur ala Darb. Ile ni hivyo vipindi ambavyo walikuwa wakisomesha. Kiufupi, ukisoma mukaddima wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah, ni kuwa baadhi ya mashekhe walimuomba kuwa kile alichokuwa akisomesha kiandikwe katika kitabu ili watu wazidi kufaidika nacho, na ndio chanzo cha yeye kukusanya kitabu Fiqhul Ad'iyati wal Adhkar. Wallahu a'lam, Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala ni miongoni mwa wachache katika wale walioandika katika mlango huu, nikikusudia kueleza maana ya adhkar. Ama wanaoviona tataja hapo wengi wameandika vitabu vya kueleza amalul yawm wal layla, lakini katika mfumo huu ambao aeleza maana ya zile adhkar wewe unazozitaja, ukawa waelewa kile unachokisoma ili kikuathiri zaidi. Na subhanallah, katika hii safari biidhnillah taala mtakuja kuona kuwa hakuna dhikr ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha isipokuwa zile lafdhi zilizochaguliwa katika dhikr kama ile ni lafdhi zinazonasibiana vizuri sana na ile hali ambayo mtu afanye ile dhikr, mpaka kiasi cha kuwa ukibadilisha lafdhi moja kwa nyingine utaharibu. Yani Mtume sallam alivyozitaja kuna faida na hikma kubwa sana ndani yake, lakini hilo huwezi kulielewa mpaka usome maana yake. Utaelewa kuwa kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi katika hii dhikr, sababu ni hii, na hapa amesema hivi kwa sababu ni hii. Sisi leo tuswali kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala, pengine mtu hata akisema subhana rabbiyal a'la hajui kwa nini kwenye sujudu amesema subhana rabbiyal a'la, kwa nini kwenye rukuu amesema subhana rabbiyal azim, mbona haikuwa kinyume cha hivyo? Au maana yake nini? Nasema tahiyatu lillah wassalawatu, maana yake nini? Inawezekana kuwa umehifadhi, soma vizuri kabisa, lakini kuna umuhimu sana wewe kuelewa maana ya kile unachokisoma ili ile dhikr izidi kuwa na athari kubwa katika moyo wako. Na utakuja kukuta insha Allah taala kila ukisoma hizi adhkar na ukazielewa maana yake, wallahi namna ya kumtaja Allah kwako itakuwa tofauti kabisa, kinyume na vile sasa hivi ulivyo. Ukishaelewa maana yake, kumtaja kwako Allah subhanahu wa ta'ala utahisi ile tofauti yake, sababu sasa waelewa maana yake nini. Kwa Sheikh Abdul Razzaq akaandika kitabu hiki kueleza maana ya zile adhkar wewe unazozitamka, maana yake nini, Mtume sallam amekusudia nini katika kufundisha dhikri. Mujallad au ile kitabu cha kwanza kina takdim ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, kama sikukosea mkitizama mtaona Sheikh Ibn Baz rahimahullah alimuhimiza pia sana kuwa hii amal aimalize, ingawa hakuimaliza katika uhai wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala. Moja kwa moja tutaingia katika fadlul adhkari almutaalliqati bi'amali al-yawmi wal-layla. Fadla ya adhkar Zinazofungamana na amali ya Muislamu ya mchana na usiku. Nafikiri nikisema amali yawm wa leila sasa naeleweka. Ndani yake ingia adhkaru sabah wal masaa, ingia adhkaru naum, ndani yake ingia adhkar al-akl wa shurb na nyinginezo. قال إن من الموضوعات الجليلة والأمور المهمة التي تمس إليها حاجة كل مسلم ما يتعلق بعمل المسلم في يومه وليلته، في قيامه وقعوده وحركته وسكونه ودخوله وخروجه وسائر شؤونه، بأن يوظف ذلك كله في طاعة الله ويستعمله فيما يرضيه، فيكون في ذلك كله ذاكرا لربه مستعينا به وحده مفوضا أموره كلها إليه. Katika mada muhimu sana ambazo azihitajia sana Muislamu ni yale yanayofungamana na Muislamu katika amali yake ya mchana na usiku, anaposimama, anapokaa, anapofanya haraka yake na anapotulia, kuingia kwake nyumbani na kutoka, na mambo yake yote, katika kila anachokifanya awe atamtii Allah subhanahu wa ta'ala na kutumia harakati zake zote hizi katika kile kinachomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa akawa katika kila jambo lake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ataka msaada kwake yeye peke yake, amemwegemezea mambo yake yote Allah subhanahu wa ta'ala. وقد ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يذكر ربه في كل أحيانه. Imethubutu katika Sahih Muslim, Al-Imam al-Bukhari ameitaja muallaqan, وهو ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati, kila wakati unaofikiria wewe, kila wakati amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka kwenye dhikr moja kwenda katika dhikr nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja Allah, ay annahu salawatullahi wasalamu alayhi la yad'u azza wa jalla fi ayi halin min al-ahwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote ile, fi laylihi wa naharihi wa sabahihi wa masaihi wa safarihi wa hadarihi wa qiyamihi wa qu'udihi wa sa'iri ahwalihi. فلا يباشر أي عمل من الأعمال من نوم وقيام ودخول وخروج وركوب ونزول إلى غير ذلك إلا وبدأه بذكر الله عز وجل ودعائه عليه الصلاة والسلام. Unaje mtu akiishi katika hali kama hii? Sheikh Abdul Razzaq asema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hawachi kumtaja Allah katika hali zake zote, usiku na mchana, asubuhi na jioni, akiwa safari, akiwa yuko katika mji, akisimama, akikaa, katika ahwali zake zote hafanyi jambo lolote mpaka mwanzo amtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kulala, kiamka, kiingia nyumbani kwake, akitoka, akipanda juu ya kipando, akishuka na mengineo yote haya, jambo la kwanza kabisa aanza na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yote. Na wala hili sio zito hivyo kama mtu anaweza kutasawiri itakuwa vipi. Ukija ukiona kuwa kumbe katika kila jambo lako Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha dhikr au dua, utakuta kuwa katika haya yote lazima utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sababu katika kupanda kwako kipando Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufundisha dua na dhikr, kushuka amekufundisha, Tayeb. Kuingia nyumbani amekufundisha, kutoka amekufundisha, kabla ya kulala amekufundisha, ukiamka amekufundisha Mtume. Kwa hivyo ukishikilia tu yale mafunzo ya Mtume sallam katika adhkar, utakuta kuwa wamtaja kwa wingi sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna jambo lolote isipokuwa Mtume sallam ametufundisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kumwomba. Na ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala mitume wake huwapa mitihani, ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Mtume sallam asema watu wanaopata mitihani zaidi kuliko mtu yoyote mwingine ni mitume. Kisha kila mja akijifananisha zaidi na mitume, kila anapojikaribisha zaidi kujifananisha na mitume azidi kupata mitihani, kwa sababu daraja yao iko juu sana. Mitume wa Allah daraja yao iko juu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hapa mtihani, lakini hakuna ambao wana raha katika nyoyo zao kama mitume. Inshirah as-sadr na tumanina al-qalb, hakuna waliokuwa na furaha katika nyoyo zao kama mitume, sababu wao ndio wafundisha watu njia za saada. Iweje wewe uwe na furaha kuliko mtume katika mtume wa Allah? Haiwezekani. Kwa wao ndio walio na inshirah as-sadr zaidi na tumanina, pamoja na mitihani anayopata. Ukiangalia siri utakuta iko hapa, kwa kila jambo lao wamemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe utakavyokuwa na mitihani, leo mtu aweza kukwambia mimi nina mitihani mingi sana, kweli, lakini ufiki mitihani ya mitume. Kwa hiyo kuna jambo ukishikamana nalo Allah atakupa utulivu. Lipi hili? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala wapata utulivu wa moyo. Sasa fikiria anayemtaja Allah na aelewa kile anachotaja, huyu ndio azidi kupata utulivu. Wakati mwingine mtu aweza kupata ule utulivu mpaka akatabasamu kwa ile raha anayoipata ndani ya moyo. قال ومن يتأمل السنة المباركة والهدي النبوي الكريم يجد أن هناك أذكارا للصباح والمساء، وأذكارا للنوم والانتباه، وأذكارا للصلوات وعقابها، وأذكارا للطعام والشراب، وأذكارا لركوب الدابة والسفر، وأذكارا تتعلق بطرد الهم والغم والحزن، وأذكارا تقال عند رؤية المسلم لما يحب أو لما يكره، إلى غير ذلك من الأذكار التي تتعلق تعلقا مباشرا بأحوال المسلم في يومه وليلته. نين كما تلفتاج. لو كما mtu atatamali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mubaraka na uongofu aliotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwongozo, atapata kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna yake ametuachia adhkar za asubuhi na jioni, adhkar za kulala na kuamka, adhkar za swala tano ndani ya swala na baada ya swala, adhkar za kula na kunywa, adhkar za kupanda kipando, kusafiri, adhkar zinazofungamana na kufukuza dhiki katika moyo, mpaka dhiki ambayo unaipata katika moyo. Mtume swalla sallam amefundisha hii dhikri, ukifanya dhiki yote ya kuondoka katika moyo wako, wasiwasi na dhiki anayopata mtu yaondoka. Adhkar ambazo Muislamu zisema akiona kitu anachokipenda au anachokichukia, na nyingineo katika adhkar zinazofungamana moja kwa moja na hali ya Muislamu ya mchana na usiku. قال وفي تلك الأذكار العظيمة وتنوعها بحسب مناسباتها تجديد لعهد الإيمان وتقوية للصلة بالله عز وجل، واعتراف بنعمه المتوالية وآلائه المتتالية، وشكر له على تفضله وإنعامه وجوده وإحسانه، وفيها لجوء إليه وحده واعتماد عليه دون ما سواه بالتعوذ به سبحانه من نزغات الشيطان وشرور النفس وشر كل ذي شر من الخلق ومن شر كل نقمة أو بلاء أو مصيبة. Na katika hizi adhkar tukufu na aina zake mbalimbali kulingana na munasaba, katika kuingia nyumbani utakuta dhikr yanasibiana na kuingia nyumbani. Kwa mfano kuingia msikitini kuna dhikr yanasibiana na kuingia msikitini, kutoka kuna dhikr yanasibiana kutoka msikitini.
Kuingia chooni kadhalika, kutoka. Ukija katika kila upande katika maisha ya Muislamu utakuta hizi adhkar kulingana na ule munasaba alionao na hali anayokuwa nayo. Ndani yake utakuta kuna kuileta upya imani ya Muislamu, ni kama atangaza upya ile imani yake. Kadhalika kutia nguvu mafungamano baina ya mja na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia katika adhkar sabah wal masa, utakuta kuwa ndani yake haya anayoyataja yote yamo. Kuna adhkar ambazo mu'min pale atangaza upya imani yake na kuitia nguvu. Kuna adhkar zaonyesha mtu kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yazidisha mafungamano baina ya mja na Mola wake. Kwa hivyo hizi adhkar zina malengo makubwa sana ndani yake. Kadhalika kukiri neema za Allah zinazoendelea na neema mbalimbali ambazo hazeshi. Abu laka bi ni'matika alayya, kwa wakiri neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yako na umshukuru. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Wamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali alizokupa. Na wallahi lau kama Muislamu ataangalia au mwanadamu kiujumla akiangalia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomneemesha, atakuta kuwa subhanallah, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi mno juu yetu, nyingi sana. Sasa kuna hizi neema ambazo kila siku Allah atupa, na kuna neema mpya ambazo mja pia hupata juu ya zile neema ambazo kila siku ako nazo. Zote hizi katika zile adhkar utaona wakiri kwa Allah zile neema mbalimbali alizokupa. Na hili latosheleza kule kukiri kuwa Allah amekuneemesha, wallahi yatosheleza kumfanya mtu moyo wake ukatulia. Kwa sababu wengi katika watu leo wapata tabu kwa kuwa waangalie neema Allah alizowapa wengine, asione yeye neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yeye. Na ndio kaida Mtume sallama akatupa ili kuishi maisha ya raha na utulivu, akatuambia undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Tizameni wale waliokuwa chini yenu katika dunia, sio tizame waliokuwa juu. Hili zaidi litawafanya nyinyi msidharau neema za Allah juu yenu. Sasa mtu akiwa yafanya zile adhkar, akiri neema za Allah, amshukuru Allah kwa neema mbalimbali nyingi alizompa, wallahi ni jambo la mpa utulivu mkubwa sana katika moyo wake, sababu aona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomfadhilisha kwa neema mbalimbali ambazo wengi katika watu leo hawana. Wewe chukulia mfano, Allah amekupa neema ya macho waona, kifungua macho waona. Hivi wewe wafikiria kwa sababu una macho ndio waona? La, kuna watu wana macho lakini hawaoni. Mtu amuona macho yake yako kama binadamu tu wa kawaida, kwani vipofu na macho, lakini haoni. Leo una masikizi wewe wasikia, si kwa kuwa una masikizi ndio wasikia, la, ni Allah amekuneemesha. Kuna watu wana masikio hawasikii. Hiyo mikono yako leo unaonyanyua, miguu yako watembea, si kwa sababu una mikono na miguu ndio watembea. Kuna watu wana mikono na miguu wako juu ya vitanda, hawezi kutembea wallahi, hawezi mtu kusimama hatua moja kufanya. Na ana mguu kama ulivyo na wewe na ana mkono kama ulivyo na wewe. Utaweza vipi kudhibiti neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala idadi yake, wakati kuanzia uamke mpaka ulale wewe wazunguka katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio mmoja katika salaf akaulizwa hali yake, na tushawahi kutaja hii athar, na mwenzake akamuuliza kaifa asbahta, qala asbahna nataqallabu fi ni'amillah, tumeamkia sisi twazunguka katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika neema moja kwenda na nyingine.
Yatahabbabu ilaina bin-ni'am, Allah ajipendeza kwetu sisi kwa kutupa neema mbalimbali. So mtu akineemeshwa atakana fanya nini? Ampende yule anayemfanyia neema. Asema wanuqabiluhu bil maasi, lakini sisi tumkabili yeye kwa kumuasi, wal billah. Allah atupa neema mbalimbali. Sasa sema hivyo, kuna wengine na neema Allah alizowapa mpaka wamkanusha Mola wao kabisa. Si leo wako tena, ili dhehebu la ajabu ajabu la wazimu leo limekuwa la kithiri kweli kweli, eti kwa sababu watu wajiona wameendelea sana katika teknolojia, kwa hakuna Mungu. Hadha min as-safa wal billah. Mtu aishi katika neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala, sema maneno kama haya akataa kabisa, lakini kesho kuna hisabu kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Sisi tujue kitu kimoja, wallahi kila neema Allah aliyotupa, kila neema tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila neema, sio inaeleweka, kila neema Allah aliyokupa wallahi utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uliitumia vipi neema hiyo? Je, uliitumia ikusaidie katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ama kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kadhalika katika hizi adhkar ndani yake mna kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkul ala Allah, kumtegemea yeye akulinde kutokamana na uchochezi wa shetani na shari ya nafsi yako. A'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa sharakihi au shirkihi, katika adhkari hizi. Kadhalika kutokamana na shari ya kila mwenye shari. Katika adhkar tumeelekezwa kusoma almuawadhat, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, na ndani yake wajilinda na Allah min sharri ma khalaq, kwa shari wajilinda kutokamana na shari ya kila kilichokuwa na shari alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kutokamana na shari ya misiba na balaa yanayoshukia baadhi ya watu. قال وفيها تقرير لتوحيد الله عز وجل وبراءة وخلوص من الإشراك به وإقرار وإذعان بربوبيته وألوهيته، ومن كان ذا عناية واهتمام بأدعية النبي صلى الله عليه وسلم المأثورة عنه فإنه يبوء ويعترف مرات كثيرة بأن الله عز وجل وحده هو الذي أمات وأحيا وأطعم وأسقى وأفقر وأغنى وألبس وأكسى وأضل وهدى، وأنه وحده المستحق لأن يؤله ويعبد ويخضع له ويذل وتصرف له جميع أنواع العبادة. Ndani ya hizi adhkar kadhalika munakukiri tauhid, kumpokesha Allah katika ibada. Na ukiangalia kwa mfano adhkar sabah wal masaa, utakuta hakuna dhikr isipokuwa ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala apokeshwa, na mara nyingi yarejelea hata katika adhkar za baada as-salawat utakuta kuwa mara nyingi ndani yake kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Nini ya kukumbusha wewe tauhid, kumpokesha Allah katika ibada. Katika adhkar as-sabah wal masaa kadhalika utakuta kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la nyingi tu. Hizi zote za kukumbusha wewe tauhid na kujiweka mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kukiri na kujisalimisha, kukiri utendaji kazi wa Allah na ulezi wake, uungu wake. Na yule aliye na inaya na ihtimam na adhiya zilizothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kuwa mara nyingi sana akiri kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mwenye kuhuisha, kufisha, ndiye mwenye kulisha na kunywesha, ndiye anayetaka mtu akawa fakiri au akawa tajiri, ndiye anayevisha, ndiye anayetaka yule apotea akapotea na aliongoka kuongoka, na yeye peke yake ndiyo anayestahiki kuabudiwa na watu kunyenyekea na kujidhalilisha kwake, na ibada zote apelekewe yeye peke yake.
فالذكر كما يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى شجرة تثمر المعارف والأحوال التي شمر إليها السالكون. ابن القيم رحمة الله عليه ana kitabu kwa jina Al-Wabil as-Sayyib kizuri sana katika kutaja, katika kueleza hizi adhkar na faida zake, kizuri sana. Talib ilm ikiwa aweza anunue kitabu asome, aweza kusikiliza. Wanaovyuoni wetu leo wamekisherehesha, wengi wamekisherehesha. Hata Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah kuna audio amekisherehesha kitabu, waweza kufaidika kusikiliza. Katika kitabu chake hiki Ibn Qayyim rahmatullah alayhi ameeleza faida nyingi sana za adhkar, nyingi sana. Miongoni mwa fawaida akataja shajaratun tuthmiru al-ma'arif wal ahwal allati shammara ilayha as-salikun. Kwa kweli ule utulivu wa moyo na ile daraja ya juu mtu kuwa nayo katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kila anayeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili ndio alitamani, afanya bidii afike katika daraja kama hii, kuwa amtaja Allah subhanahu wa ta'ala apate utulivu wa moyo. Kwa hivyo dhikr ni mti unaotoa matunda ya ujuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na ahwal ambazo wamefanya bidii sana kufikia wale wanaoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala sabila ila naili thimariha illa min shajarati dhikr, hakuna njia ya kupata matunda hayo isipokuwa kutoka katika mti wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama 'azumat tilka ash-shajaratu wa rasakha asluha kana a'zama li thamaratiha, na kila ule mti ukikita mizizi zaidi, shina lake likawa kubwa zaidi, na matunda yake yawa makubwa zaidi. Kwa kila unapomtaja Allah zaidi, na matunda ya wewe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala wayapata zaidi. فالذكر يثمر المقامات كلها من اليقظة إلى التوحيد. اليقظة عدم الغفلة. Kwa dhikr matunda yake ni kupata hizi maqamat na daraja hizi zote, kutokamana na mtu kutokuwa na ghafla mpaka katika tauhid. Wa huwa aslu kulli maqam, ndio asli ya kila daraja tukufu. Wa qa'idatuhu allati yubna dhalika almaqamu 'alayha kama yubna alha'itu ala ussihi wa kama yaqumu as-saqfu ala ha'itihi, kama vile sakafu inavyosimama katika ukuta wake, ukuta kule usimama ile sakafu, ndio kila jambo la Muislamu husimama juu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. قال إضافة إلى ذلك فهي مشتملة على غاية المطالب الصحيحة ونهاية المقاصد العلية، وفيها من الخير والنفع والبركة والفوائد الحميدة والنتائج العظيمة ما لا يمكن أن يحيط به إنسان أو يعبر عنه لسان. Kwa ufupi, fawaid zinazopatikana katika dhikr ni nyingi sana, na kila tukisonga mbele insha Allah taala tutaona zile faida zinazopatikana. Yatosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kutaja dhikr akasema mwenye kuifanya dhikri hii atapata kadha wa kadha wa kadha, mwenye kuleta dhikri hii atapata kadha wa kadha wa kadha. Zile zatosheleza kuwa ni faida ile ajri anayoipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika fa inna min alhariyi bilmu'mini أن يكون محافظا تمام المحافظة على تلك الأذكار العظيمة، كل ذكر في وقته المناسب له من يومه وليلته بحسب وروده في السنة، لتتحقق له تلك الأفضال العظيمة والمعاني الكريمة، وليكون ممن أثنى الله عز وجل عليهم بقوله والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Asema kwa sababu hiyo mu'min atakikana ajibidishe sana, awe katika watu wanaodumu kudumu kulikotimia katika hizi adhkar tukufu. Kila dhikr kwa wakati wake wa munasaba unaolingana na mchana wake na usiku wake, kulingana na vile inavyokuja au ilivyopokelewa katika sunna, ili apate kuhakiki fadhila kubwa zilizoko ndani ya hizi adhkar na maana yake matukufu, ili awe katika wale ambao Allah amewasifu katika kitabu chake kwa kusema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, wale wenye kumtaja Allah kwa wingi katika waume na wake, a'adda Allahu lahum maghfiratan Wa ajran adhima. Allah amewaandalia msamaha, maghfira na ajri kubwa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa subhanallah, Allah akafanya ibada ya dhikri ambayo ni sahali kwa mtu kuifanya, ni haraka ya ulimi, lakini kwa rehma zake akajalia ajri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa atakatuelewe kuwa jambo la dhikr ni tawfik kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu waweza kumuona mtu leo hana uzito wowote wala hana illa pengine katika ulimi wake, lakini ni mchache wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwa sababu hawezi, kwa sababu ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Atakana muislamu amuombe Allah sana, Allahumma a'inni ala dhikrika. Na Mtume sallallahu alayhi atufundisha wa shukrika wa husni ibadatika. Tizama hapa Mtume sallallahu atuelekeza katika dua, Allahumma a'inni ala dhikrika, kuonyesha kuwa katika kumtaja Allah subhanahu mpaka i'ana min Allah, Allah akusaidie wewe ndio uweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta mtu akiwa ni mwingi wa kumtaja Allah na Allah akampa taufiki hiyo, wakati wote hata akapatwa na jambo lolote zito, hapo hapo akimbilia katika nini? Subhanallah, Allahu akbar, amtaja Allah subhanahu, la ilaha illa Allah. Na wengine akipatwa jambo, mamangu mamangu, mamake amuita mamake mamangu, asahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hafanyika kwa sababu yule mtu hajazoea ulimi wake kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa ulimi umezoea kumtaja Allah subhanahu, ndio pale sasa yawa ni wepesi kwake hata katika mauti kutamka la ilaha illallah. Kwa nini? Kwa sababu aliishi na adhkar, aliishi na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka katika hali nzito kama ile ukamwona. Ndio mmoja katika salaf, kama sikukosea, ni Abdullah ibn Mubarak rahimahullah, alipokuwa katika siyaqul maut, mtoto wake alikuwa ubavuni mwake, amwambia ya abati qul la ilaha illa Allah, qul la ilaha illa Allah, qul la, kawa yukariri. Babake akamtizama na yuko katika sakaratul maut, akamwambia wanishughulisha mimi nafanya adhkar, najua la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mimi sasa hivi niko katika adhkar. Fa subhanallah, mpaka katika hali zao nzito kama hizi wao mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na yuwajua yuondoka duniani. Sallallahu alaihi wasallam. Ya jamaa, tuwajito, angalia ile fanisha na iwacha, angalia hivi tuwajito sijui na hata nini, atuwajito do kwenye account mmeacha hivi. Mwisho ndio yakumbuka, ningefanya hivi, ningefanya hivi. Mtu ameishi ulimwenguni habari hana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, habari, mashghul bidunya. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Allah kukumbusha hili jambo. Angalia kukumbusha nini? La tulhikum ya alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Haimaanishi kuwa hawakuwa na mali waja wa Allah wema kabisa, au hawakuwa wakifanya biashara, la, walikuwa wafanya biashara, walikuwa na amwali, walikuwa na mashughuli yao ya kidunia, lakini Allah akawasifu akasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un, angalia an dhikrillah, an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Sababu wamemtambua Allah, wakatambua mambo mazito yaliyoko kule mbele, wakawa daima katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Watarajia kuwa vipi wewe ikiwa mtu kuadhiniwa yeye ameshughulishwa na dunia kiasi cha kuwa swala yaweza kuisha, kisha priority inayofuata ndiyo swala baada ya dunia yake. Sasa ikiwa hali ni hivi, huyu atamtaja Allah kweli? Twendeni. Ruya عن ابن عباس رضي الله عنه في معنى الآية أنه قال، ابن عباس كده زمانة آية والذاكرين الله كثيرا والذاكرات سيما المراد يذكرون الله في أدبار الصلوات، وامتاج الله بعد صلاة، وغدوا وعشيا صبوين جيوني، وفي المضاجع ونبلالا، وكلما استيقظ من نومه نكلا نبوامك katika usingizi wake mtaja Allah.
وكلما غدا أو راح من منزله ذكر الله تعالى. Na kila anapotoka asubuhi na kurudi jioni, na kutoka asubuhi na kutoka jioni, katika nyumba yake amtaja Allah subhanahu wa ta'ala. وعن مجاهد رحمه الله قال: لا يكون من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات حتى يذكر الله قائما وقاعدا ومضطجعا. Hawi katika wenye kumtaja Allah kwa wingi mpaka amtaje Allah akiwa amesimama, akiwa ameketi na akiwa amejinyosha. وقد سئل الشيخ أبو عمرو ابن الصلاح رحمه الله تعالى المحدث عن القدر الذي يصير به المسلم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Aulizwa swali, kiwango gani cha dhikr Muislamu akikileta ataingia katika hii aya? Faqala, akasema, wewe waweza kufikiria ni ngumu sana kufikia daraja hiyo, sio? Sikiliza sema nini. Qala Ibn Salah rahimahullah: idha wadhaba ala al-adhkar al-ma'thurati al-muthbata sabahan wa masaan, akiwa atadumu katika adhkar zilizopokelewa kutoka kwa Mtume sallam, zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam asubuhi na jioni, وفي الأوقات والأحوال المختلفة ليلا ونهارا, na katika nyakati tofauti tofauti usiku na mchana, bimaana anapoingia nyumbani, anapotoka, anapotaka kulala, anapoamka usingizini, hizo. وهي مبينة في كتاب عمل اليوم والليلة, na hizi zimebainishwa katika vitabu hivi vinazungumzia amal al-yawm wal-layla. Kana min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirat, huyo ataingia katika wanaomtaja Allah kwa wingi, awe ni mume awe ni mke. قال: ولقد حظي هذا الموضوع الجليل باهتمام العلماء الفائق وعنايتهم الكبيرة. هي موضوع tukufu, wanawavyuoni wengi wameitilia ihtimam, wakaandika vitabu vinavyotaja hizi adhkar au amali al-yawm wal-layla. فألفوا فيه المؤلفات الكثيرة, na vitabu vingi vimeandikwa. وبسطوا القول فيه في كتب عديدة نفع الله بها من شاء من عباده, wakaandika na wakafungua na kueleza kuhusu hizi adhkar katika vitabu mbalimbali ambao Allah amewanufaisha wale anaowataka katika waja wake, kitabu Amali al-Yawm wal-Layla للإمام أبي عبد الرحمن أحمد بن شعيب النسائي صاحب السنن، وكتاب عمل اليوم والليلة لتلميذه أبي بكر أحمد بن محمد بن إسحاق المعروف بابن السني، وكتاب الدعاء الكبير للحافظ أبي بكر البيهقي، وكتاب الأذكار للإمام أبي زكريا النووي، كتاب الإمام النووي معروف حتى leo kipo، وكتاب الكلم الطيب لشيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى، sisi tuliwahi kusoma nafikiri tulipokuwa Masjid Ziwani, صحيح الكلم الطيب للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، الحمد لله. الوابل الصيب لتلميذه العلامة ابن القيم رحمه الله، وكتاب تحفة الذاكرين للإمام الشوكاني، وكتاب تحفة الأخيار للإمام الشيخ عبد العزيز بن باز رحم الله الجميع، إلى غير ذلك من الكتب القيمة والمؤلفات النافعة التي كتبها أهل العلم قديما وحديثا في هذا الباب العظيم. Listi ni ndefu sana ya vitabu vilivyoandikwa kuhusu adhkar, ni ndefu sana. Hapa katika hashia Sheikh Abdul Razzaq asema: waliya fi hadha albabi risalatun asmaytuha adh-dhikr wad-du'a fi dhaw al-kitab was-sunnah. Sheikh Abdul Razzaq ana kitabu amekiandika pia ambacho ataja zile ahadith zilizotaja adh-dhikr wad-du'a. Kitabu chenyewe hiki hapa kidogo tu. Pale markaz watoto wamewekewa wahifadhi kitabu lazima, kitabu dhikr wa dua fi dhul kitabu sunna, kizuri sana kwa watoto kuhifadhishwa, sababu hapa ndani ametaja ahadith kwa sahabi na rawahu nani, ana rawi wa sahabi, na kila mlango na adhkar rukuu mathalan wal qiyam minhu wasujud aljaz'i. Alafu hiki kitabu pia Sheikh Abdul Razzaq amekisherehesha katika durus masmua. Kadhalika hiki kitabu ndio mfumo aliotumia katika kuandika hii qismu ya leo, amal leo wal laila. Amfuatilie kitabu, ukiangalia hadithi zilizoko hapa zilizoko kwa sasa hivi sisi tusoma kama tusoma sharhi ya kitabu hiki. Chapatikana wapi? Ukienda katika website ya Sheikh Abdul Razzaq utakipata PDF bure, download. Siku hizi ukiwapa wa jamaa wa kutolea kopi kama hivi ilivyo, kama hiki ni photocopy hapa hapa tu, si kitabu cha Saudia hiki, ni hapa hapa tu konzi pale nyuma pale, Kuna jamaa wapiga kopi kutolea nakala yake hivi hivi. Kwa hiyo kitabu kiweza kudownload kizuri sana, ndani yake utapata zile adhkar. Ndio hiki anachokusudia hapo chini alipotaja. قال وهي مطبوعة في مجمع الملك فهد طباعة المصحف الشريف، وقد مشيت في هذا الشرح على ترتيب تلك الرسالة كما nilivyotajia katika hii sharh amefuata utaratibu wa hii risala. وأتيت فيه على عامة الأذكار الواردة فيها. طيب. قال ومؤلفات في هذا الباب متفاوتة، vitabu walivyoandika wanaovyuoni katika mlango huu tofautiana. Faminhum الراوي للأخبار بالأسانيد، wapo katika wanaovyuoni ambao wamezitaja hizi adhkar kwa isnad mpaka kwa Mtume sallam. Wa minhum alhadhifu laha, kuna wale ambao hawakutaja isnad moja kwa moja kutaja adhkar. Wa minhum almutawwil almushib, kuna wale ambao wamerefusha sana katika kueleza hizi adhkar. Wa minhum almukhtasir almutawassit walmuhadhib, kuna wale ambao wamefanya ikhtisar kati na kati, yani akataja tu zile adhkar peke yake. Kwa mfano Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala katika Tuhfatu al-Akhyar, pia kitabu ni kizuri sana cha adhkar, utunzi wa Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala. Na pia hiki amekisherehesha Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala katika audio masmua, waweza kwenda ukachukua ukasikiliza ukafaidika. قال ومن المعلوم أن هذه الأذكار المتعلقة بعمل المسلم في يوم وليلته تحظى باهتمام المسلمين البالغ وعنايتهم الكبيرة. Jambo lajulikana kwa hizi adhkari zinazofungamana amali ya Muislamu mchana na usiku, kuna wengi katika Uislamu wana ihtimam sana nazo. غير أن الكثير منهم قد لا يميزون في ذلك بين الصحيح الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم وبين الضعيف الذي لا يثبت عنه. Isipokuwa baadhi ya Waislamu au utapata wengi katika watu hawajui kutofautisha baina kile kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam na kile ambacho hakikuthubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho ni dhaifu. وقد لا يعرفون أيضا معاني هذه الأذكار العظيمة ولا مقاصدها الجليلة, na huenda wakawa hawajui pia maana ya hizi adhkar tukufu na malengo yake matukufu. Fayafutuhum bidhalika naf'uha al'azim wa ta'thiruha albaligh, na hii ndio hasara inayopatikana kuwa yawapita manufaa mengi ya ile dhikr na athari nyingi kubwa ambazo lau kama wangejua maana yake wangeathirika nazo. قال ابن القيم رحمه الله وأفضل الذكر وأنفعه ما واطأ القلب اللسان. Dhikr iliyo bora zaidi ni ile ambayo moyo na ulimi huenda pamoja. Yule asiyefahamu itakuwa nini zaidi? Ni ulimi kuliko moyo, kwa sababu haelewi hata maana yake nini, atazingatia vipi? Wakana min al-adhkari an-nabawiyya, na iwe ni katika adhkari zilizothubutu kutoka nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio bora. Leo watu wafanyishwa adhkari za ajabu nyingi, wengine shirk, adhkari za kishirikina, haswa hii miji khurafi mpoteza watu hii. Mtu apewa dhikra ambayo hii dhikri ya wird sijui ya Haddad, sijui wird ya nani, wird ya akhi, nahnu nabgha wird an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Yatuhusu nini wird ya Haddad? Ye nani yeye atutungie dhikri katika dini yetu? Si wird ya nani, si wird ya nani, utasikia ganjul arshi. Angalia balaa hizi. Sijui ganju kwa Kiarabu andika vipi? Kinaandika ganju, sijui andika kanju ama nini. Jamaa wapewa tena basi ajabu, waandikiwa pale kuwa ukisoma hii sijui wapata malaika wangapi juu ya nyumba yako watakuja walinde nyumba yako. Nyinyi kadhabini ya akhi, nasabin hawa makhurafi hao, wallahi khubatha khubatha. Khurafiyun wampoteza watu wengi, watu wakawacha zile dhikri zilizothubutu kwa Mtume sallam. Mtu ambaye kila Alhamisi afanye burda, tena jamaa na burda wa tashmir na nini na bidii kabisa. Na ili jambo wamelienea, wameliendeleza kwa sababu ya kuweka nini? Kuweka kula pale ndani. Na wallahi alazim, lau kama wangelikuwa haweki kula pale, nani nafikiria ana time ya kuja kufanya vitu kama vile? Sasa angalia zile abiyat zilizokuwa ndani, tulieleza hapa ile shirki iliyo kule ndani. Ya jamaa, ukiwaambia hivi wakasirika. Wewe wakasirika kuambiwa shikilia yale aliyokuwa na Mtume sallam, wachana na haya. Wakasirika nini sasa? Si wewe unayesema mawahabi hawampendi Mtume sallam, mbona tukuona wewe wafanye kinyume? Wewe unaona nikusema tukupenda. Hata mkeo pia ukimwambia nakupenda kisha uleti unga atakufukuza nyumbani. Wewe wafanya nini wewe? Wajulikana wazi muongo wewe. Mke wangu mimi nakupenda wewe, ukija ndaa tupu.
Mimi nakupenda mwisho kuangalia hiyo penda penda yako ya mdomo kaa nao mwenyewe. Kumbe kwako pia haikubaliwi eh? Lakini mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema wampenda humfuati. Ukiambiwa wacha haya ya watu, fuata ya Mtume sallam, antufundisha kila kitu. Hebu fikiria kwa mfano, jitu lenda kupiga maulidi, lenda zua bid'a, atafuta laana tu bure. Kisha aenda kupiga maulidi kule, mbona fa hivi? Mimi namswalia Mtume bwana. Masahaba walimuuliza, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallim alayk, fa kaifa nusalli alayk? Ama kuuliza swali, hanenda kaangalie kama ansema piga maulidi, nenda kaangalie au wafundisha vipi. Jamani, hii dini tumefundishwa mpaka adabu za chooni. Hivi kuna bid'a tena, nafasi ya bid'a tena katika hii dini? Mpaka chooni uko peke yako kule ndani. Pia Uislamu umekwambia adabu za chooni ni hivi na hivi na hivi. Usishangae zikazuliwa bid'a mpaka chooni, na kweli ziko bid'a mpaka chooni ndani pia, kama wanavyotaja ulama, na ndio zinazotia watu maradhi ya wasiwasi. Ukamwona mtu atoka chooni ajui sijui toka kila kitu ama bado sijui, anaambiwa ukifika kule ndani kuna kukamua, unakamua utafikiri mtu yukandaunga huko ndani, apata tabu kweli kweli. Kisha akaambiwa kuna kurukaruka, alqafz. Hayo yote anataja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi katika Zadul Ma'ad, katika bid'a za chooni. Jamaa kuacha mahali bwana. Kisha kuna nahnaha, ndio ile msikia wazee hiyo nini ati haitoki. Wana hizi zote hizi za kutia watu maradhi ya wasiwasi zimetoka maana hii mikhurafi. Wafanya hivi fanya hivi, hawakuacha mahali bwana, paka chooni shekhi. Qala wa afdalu dhikri wa anfa'uhu ma wata alqalbu al-lisan wa kana min al-adhkar an-nabawiyya wa shahida adh-dhakiru ma'anihi wa maqasidahu. Ona, yule anayefanya ile dhikr akawa ashuhudilie ile maana yake ile dhikr na malengo yake, kisha uone namna gani ile dhikr itakavyokuwa na athari katika moyo wako. Ukisema subhanallah, waelewa maana subhanallah, tofauti na unasema subhanallah haelewi maana yake. Wakati wa swala subhana rabbiyal a'la, waelewa maana yake, tofauti na yule asielewa maana yake. Pamoja na kuwa nyote wawili mwasema ile ile dhikr. وهذا قال هذا وسوف أتناول إن شاء الله تعالى طائفة عطرة ونخبة مباركة من تلك الأذكار المتعلقة بعمل المسلم في يومه وليلته، مع بيان ما يتيسر من حكمها العظيمة ودلالاتها القويمة ومعانيها الجليلة، مستمنحا من الله وحده العون والتوفيق والسداد، وأسأله سبحانه أن يوفقنا لكل خير أو لكل خير يحبه ويرضاه، آمين، والله المستعان. Kimfupi إن شاء الله تعالى kuanzia hapo tutaanza kusoma moja kwa moja zile adhkar atakazosherehesha Sheikh, tukiwa tuanza na adhkaru tarafain nahar, yani adhkar sabah wal masa. Tuelewe maana ya kila dhikr kuanzia mwanzo zile zilizozitaja mpaka mwisho biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.